Huyu nani?
Huyu nani? Huyu nani kama nani?
Mke wangu.
Bila aibu unauliza huyu nani? Mimi mke wake.
Kwani nimekuuliza nini? Nimeuliza.
Hey.
Nimekwambia niache, niache.
Nini sasa?
Unanishika nini?
Nini?
Hivi una akili timamu? Kwa nini unaamua kunizalilisha mimi na wewe malaya wako?
Haya, sikilizeni.
Mimi unasikia hapo niita mimi malaya?
Sikiliza basi.
Wewe dada koma.
Kwani nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Hey.
Unatembea na mume wa mtu, wewe nani?
Wewe koma, mimi sio malaya.
Dada, naomba unikome, nitakuzibua wewe.
Malaya. Jaribu.
Nitakuzibua.
Jaribu.
Aise, tutaharibiana siku.
Hey.
Umesimama na mwanaume wa mtu bado unajifanya una kichwa.
Sikiliza basi mke wangu.
Nimesema sitaki kukusikiliza.
Sikiliza. Sasa sikiliza. Huyu ni mke mwenzio. Muda sio
Mwambie kabisa.
Nani?
mrefu takuja kuishi wote pale nyumbani.
Mke mwenzangu, mke mwenzangu mimi.
Anakuja kuishi pale nyumbani, mtakuwa wote.
Mwambie kabisa ajue.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie tena, tega masikio. Sina muda mchafu wa kuwa na iki kinyaragata nyumbani kwangu,
Sasa
Wewe mwambie mke wako.
umesikia? Sikia nikwambie. Bakia na huyu malaya wako. Mimi
Hivyo uelewe mimi sio malaya, koma kabisa
hey.
kaka, dada, naomba unikome.
unishindwe dada. Tena nyamaza, usinite malaya.
Naomba unikome, bakia na huyu malaya wako, umesikia?
Hey, basi basi.
Wewe mwambie mke wako huyu.
Ushamuelewa lakini.
Akome.
Yaani yaishe.
Mimi si karagosi labda
Tena unikome.
Hata usijiumize
wewe.
Wewe malaya mkubwa,
utapasuka.
Malaya mwenyewe
pumbavu wewe, muangalie.
ananivunjia heshima, mimi ananiita malaya.
Bebe, achana naye. Pole kwanza kwa haya yaliyotokea. Nasikia bebe. Kama mambo ya kawaida yataisha tu, usiogope, sawa? Tuendelee tu na safari yetu.
Ah, mimi nishatoka muda yote. Tuli huku kama wewe nenda, mimi naenda peke yangu.
Twende basi, tuendelee na safari zetu.
Siendi, muda yote ishaisha, elewa basi.
Bebe, twende basi. Tabidi uondoke.
Kwa mimi unanifukuza kweli?
Nenda.
Nimekufumania.
Nenda kwenu.
Sawa sawa, hamna shida, unanifukuza mimi kwa sababu ya malaya.
Kwenu. Toka.
Mimi unanifukuza ndani kweli?
Wewe.
Nimekufumania, baadaye uniombe msamaha, unanifukuza mimi?
Sikutaki, nenda.
Au nitaki, si ndio?
Ya.
Au nitaki?
Nimekwambiaje?
Mume wangu unanitoa mimi kwangu kwa sababu ya yule kinyaragosi nilichokukutana nacho pale.
Sikutaki. Nimesema sikutaki, nenda, nenda kwenu. Tusipigizane kelele.
Sawa, hamna shida na lakini utanikumbuka, nakwambia utanikumbuka.
Nenda, nenda. Baba taifa wewe.
Utanikumbuka nakwambia, sawa.
Nenda.
Habari za hapa nyumbani kwenu?
Salama za huko ulipotoka sijui.
Huko nashukuru Mungu nzuri. Vipi na mume wako mnaendeleaje? Mlifikia wapi?
Mimi na mume wangu, mimi kweli kusema kwa ukweli mamdogo nimejirekebisha. Maana unajua unafanya makosa mpaka mtu unajishtukia, hapa nalofanya haya ni makosa. Kwa hiyo nikakaa na mume wangu nikamwomba msamaha. Sasa hivi tupo okay.
Jambo zuri sana. Na wewe pia kama umeamua kubadilika, ubadilike kweli. Sote umebadilika, kumbe kwa maneno sio kwa vitendo. Inabidi ubadilike kweli kweli, sawa?
Na pia nitoe shukrani kwako wewe mama mdogo wangu kwa kunirekebisha na kwa kunipa ushauri mzuri, maana bila wewe sijui yani nisingebadilika kabisa. Nakushukuru sana mdogo wangu.
Ndio hivyo, ndio maana mimi kama mdogo wako, na ulivyokuja ukaniomba ushauri na mimi nikakupa ushauri, kwa sababu najua haya ni maisha. Kuna leo kesho, ukiharibikiwa wewe sawa, nimeharibikiwa mimi. Alafu pia inabidi uongee na mmeo, yaani akupa hata mtaji ufanye biashara yoyote ile, kuliko ukaakaa nyumbani hivi. Ndio maana unakuta unakuwa na tamaa hizi ndogo ndogo, lakini ukiwa na biashara yako hupati shida yoyote, kila kitu wewe unapata. Kama mume wako anakuachia na wewe ukiweka ya kwako, unakuwa una shida pia ya kuwa na tamaa na vitu vingine.
Kuhusu swala hilo mama mdogo, hata usijali, mimi nitakaa na mume wangu, nitamuomba na natumaini atanisaidia na hilo jambo langu atalifanyia kazi.
Ndiyo, na naamini atakuelewa kwa sababu mmeo ni mwelewa, atakuelewa sana. Basi mimi nashukuru Mungu kwa vile sasa hivi mko sawa na mume wako. Nashukuru pia mkwe wangu kwa kuelewa. Basi nawatakie mema zaidi.
Maanake sio nimtegemee tu yeye, unajua tukichanga wote maisha yanakuwa yanaenda sawa.
Basi sawa, maana mimi nilikuwa naenda kwenye biashara yangu nikaona nipite niwaone. Ngoja niende, tunajua muda au tena niwahi kwenye biashara.
Haya bwana.
Haya, kwa heri.
Haya, kazi njema eh. Baadaye nikipata muda nitakuja eh.
Wajikuta jeuri sana.
Mimi sio jeuri ndugu yangu. Vipi lakini?
Shwari.
Shwari kwema.
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Fresh.
Nilikuwa natoka hivi naenda kazini.
Kwa hiyo baada ya kuona mimi nimegonga sana kule mlango, ukaona utasa utokee kwa huko sasa ukimbie.
Ah, ndugu yangu, yaani ni yote hayo. Sijasikia kama nagonga. Mimi sijasikia. Huu mlango natokaga kila siku mimi nilikuwa naenda kazini. Sasa mke wangu,
Unajifanya sungura sana. Vipi taarifa zangu unazipata?
ndugu yangu anajua afu pia ulikosea mwanangu. Yaani issue yangu mimi unamletea mke wangu mwanangu. Inamhusu nini?
Mara ngapi nimekufuata? Nimekufuata mara ngapi? Nakuja kuchukua hela yangu, unanizungusha, unanizungusha mara huku mara huku, mara kimeenda huku.
Sio sasa mpaka wanapeleka kwa mke wangu ndugu yangu.
Sasa nilipe hela yangu sasa.
Lakini sijakataa kwamba sikulipi hela yako ndugu yangu. Hela yako utapewa.
Miezi 6 sasa hivi.
Hela yako napewa ndugu yangu.
Miezi 6 unanizungusha 40,000, 40,000 nataka kunipa. Miezi 6.
Hela ndogo sana hiyo ndugu yangu.
Kama ingekuwa ndogo ungenipa mapema. Nipe hela yangu, ingia ndani kachukua hela yangu nipe niondoke. Sina muda wa kupoteza sasa hivi.
Vumilie basi ndugu yangu.
Nikuvumilia mara ngapi nikuvumilia wewe? Kuja kuchukua changu
Ile sio kufuatana nyumbani. Ungesubiria pale pale sio.
Ah, kuna hicho hizo hela baba, hiyo biashara nyingine.
Poa basi mwanangu.
Nipe hela yangu mimi niondoke.
Umejichanganya mwenyewe ndugu yangu kwa hela pale.
Kimi nakuja kukopa kuja mikono miwili. Tena ufanye haraka humo ndani. Sina muda wa kupoteza hapa.
Nakuja ndugu yangu. Ah, hela kidogo. Hela kidogo tu tunasumbuana.
Ya, hela ndogo.
Mbili tatu.
Sina kusaidia hiyo. Hela ndogo kivipi?
Chukua mwanangu. Ihakikishe.
Nihakikishe nini wewe 40,000? Unajua una hela nyingine.
Hela ninazo ndugu yangu. Poa mwanangu.
Sikiliza. Kuanzia leo nione mimi kama kituo cha polisi.
Imekuwa
Sitaki uje kukopa hela kwa sababu ni msumbufu sana.
mwanangu.
Sitaki mwanao, mimi sio mwanao sasa hivi. Mwanao huko sio mimi.
Nijichanganya kweli hapa. Akili kama nimeuma. Yaani yeye kwa siendi kazini wala nini. Kwa nakimbia ilikuwa imetoka.
Kipunda. Kipunda.
Umepajuaje hapa?
Hamna, nimeenda kule nimekuta amefunga, ndio maana nikaamua nije huku.
Aha. Basi karibu.
Asante.
Dada. Dada.
Umefuata nini hapa?
Nimeagizwa nje kuchukua ili turudi nyumbani. Umeshindwa kufanya kazi uliyoagizwa.
Nitamaliza hiyo kazi, kaambia nipe muda.
Muda wako umeshakwisha. Halafu chingine, hupaswi kujihusisha mapenzi na binadamu. Hebu tuondoke.
Siondoki, kaambia nilichokwambia.
Usitake kubishana na amri niliyopewa na wazazi. Wewe alafu na wewe nipe hiyo hela.
Kapigie kalembo kangu. Ah! Baby. Vipi? Ah, usiniamkie, unataka kuninyima nini? Basi njoo hapa nyuma ya nyumba yenu hapa na kusubiria. Ina habari zote nzuri ya kuongea na wewe. Njoo basi utaifurahia mwenyewe. Mara moja tu. Ah, poa. Aje aje. Mtoto huyu. Ah.
Yaani kasababisha mpaka mke wangu nimemtimua. Ah, baby. Aya. Mambo vipi? Umepoa baby? Shida nini?
Hamna shida.
Au nimekusumbua?
Hamna, ni kawaida tu. Haujanisumbua.
Okay, kama sijakusumbua jambo jema, lakini changamka kidogo. Sasa na kataarifa kazuri njema kuvutia nimekuja naye
Taarifa ipi yote?
mwenzako. Mke wangu nimemfukuza jana jioni na virago vyake kwao. Sasa nimekuja nikuoe wewe uwe mke wangu halali, sio mchepuko tena. Kwa hiyo hapa nimekuja taarifa nikupe hii, tuondoke hapa wote twende nyumbani kwenu nikajitambulishe, wanikadirie mahali nikuoe, tufunge ndoa. Unalionaje?
Cha kwanza nikupe pole.
Pole tena ya nini?
Kwa sababu umeacha afu na mwenyewe hujakuacha.
Cha utani basi. Utani gani tena huo?
Utani kivipi? Utanielewa tu. Sikia, mimi nachoomba mimi na wewe mahusiano yetu leo yaishi. Mimi naona mimi na wewe tu, yani hapa ndo mwisho wetu. Maana yake sasa hivi nimejirekebisha, nimekuwa mke bora.
Kwangu mimi?
Ndio. Ah, kwako wewe? Hapana, sio kwako, ni kwa mume wangu. Sikia, unakumbuka ile siku ile pale tukopo nimekaa mimi na wewe, alafu nikakimbia. Kuna mtu alikuja.
Ndio kale kajamaa kale.
Huyo jamaa ndo mume wangu.
Ah, unanidanganya bana. Kwa hiyo sasa unanidanganya nini bana na wewe?
Kwa hiyo yani sasa nataka nikuaminishe vipi?
Wewe ina maana surprise nimekufanyia hivi hujafurahia hata kidogo?
Yaani sijaifurahia na sitoifurahia kwa sababu mimi na yeye ndo mwisho wetu leo hapa. Na naomba kama namba zangu fute. Ukiniona sehemu nipite kama unijui, kwa sababu nishakuwa mke bora na nataka kujenga ndoa yangu.
Yamekuwa hayo.
Sitaki yaani kubomoa ndoa yangu kwa mikono yangu kwa mtu kama wewe, siwezi kabisa.
Acha.
Kwa hiyo nachoomba achana na mimi kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa unanichota. Ulikuwa unanichota akili zangu.
Utajua mwenyewe kama niko nakuchota na kubeba na kufanya nini, sasa ndio hivyo. Na Yesu ushanielewa.
Sijakuelewa bado.
Hujanielewa?
Kabisa, naona unanitania, yaani nahisi unanitania kulingana na surprise niliyokuletea.
Kama hujanielewa sawa, subiri hapo hapo utakuja kunielewa tena siku inayokuja.
Umeamua sasa kusubiri vipi? Si tupo wote hapa.
Na kutakia maisha mema. Mimi sina cha kuongea na yeye cha zaidi kuanzia sasa, kwa hiyo naondoka. Kwa hiyo
Njoo basi mara moja.
wewe vipi? Kwani hujui maana kukataliwa wewe?
Heri kweli yenyewe hii. Naruka maji na ndo nakanyaga maji. Mke wangu nimemfukuza. Naanzaje?